Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital? Mimi naitwa Elias Wagmani, karibu katika exclusive interview. Tuko Kipunguni, kama umekuwa unapafahamu au kama umekuwa unapasikia, basi tuko hapa kwa ajili ya kukuletea mahojiano haya maalum kabisa na Mzee wa Mashuka. Amekuwa maarufu kweli kweli katika mitandao ya kijamii huko. Shombo zake zile zimemfanya Watanzania wamfahamu, mashabiki wa Yanga waone bwana ni mmoja kati yao. Vipi kaka?
Safi safi, mambo vipi?
Safi, kwema bwana.
Ah, safi. Habari za huko mtokako?
Uko salama kabisa ndugu yangu. Majina yako kabisa Mzee wa Mashuka, Mzee wa Mashuka, majina yako kabisa bwana, unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Saidi Damas Kapacha.
Ndio. Kapache.
Maarufu kama Mzee wa Shuka.
Na hapa wewe wakuja tu ama wewe hapa ni mwandamizi hapa Kipunguni?
Ah, mimi bwana, mimi hapa mimi ni mhamiaji kwa sababu mimi kwetu Sumbawanga.
Okay.
Sumbawanga, ukifika Sumbawanga mjini unapanda tena gari lingine unaelekea kuna kijiji moja kinaitwa Matai.
Ndio.
Kwa ukifika huko ndo unajua kabisa kwa Mzee wa Shuka anatoka maeneo gani.
Ndio.
Pale pale Matai mjini ukifika umefika nyumbani.
Bwana wewe umekuwa shabiki wa kindakindaki, shabiki lialia wa Young Africans baada ya kuja mjini ama toka Sumbawanga? Makenyo wengine bwana mnakuwa mnavamia.
Kwa kweli kusema ukweli, mimi ushabiki nimeanza nikiwa bado niko Sumbawanga. Kwa sababu nilikuwa bado mdogo sana. Yaani nyumbani kwetu tulikuwa na kiredio fulani wa kimkulima, kile kiredio cha mbao. Kwa hiyo nilikuwaga nikifungua, yani siku mechi ikiwa inacheza sometimes nakuta nikifungulia tu nakuta kuna mpira. Lakini nilikuwa si shabiki kivile wa kusema kwamba ni shabiki, ila mimi nilikuwa nafuatilia mpira. Ila baadaye baada ya kuja kufika kama darasa la ngapi hivi ndo nikaja nikapata kwamba kumbe kuna timu inaitwa Yanga Afrika. Kwa hiyo nikawa mpenzi wa Yanga toka kipindi hicho. Kwa hiyo nilivyotoka Sumbawanga vijijini nikaja Sumbawanga mjini, na hapo nilivyofika Sumbawanga mjini, ujue Ulaya nilikuwaga sijui kama kuna timu.
Ndio.
Mimi nilikuwa najua tu kwamba mpira uko Tanzania tu peke yake. Kwa hiyo baada ya kufika Sumbawanga mjini sasa nikaa na sasa naangalia kuna kila weekend naona kuna mipira, kuna mipira. Sasa nikaanza najaribu kutafakari kwamba kuna Manchester City, kuna Manchester United, kuna Arsenal, kuna nani. Sasa hizi Man ni timu gani? Lakini baadaye nikaja nikakuta nimeangukia kwa Man United. Kwa hiyo mimi ni mshabiki wa Manchester United, Tanzania ni mshabiki wa Yanga Afrika.
Najua.
Lakini baada ya hapo nilivyotoka Sumbawanga mjini nilivyokuja sasa Dar es Salaam, ndo nikaa shabiki hivyo. Nilikuwa ni mtu wa vituko sana kwa sababu nikiangalia kati na Tabata, mimi kwetu Tabata, mamangu mdogo aliniita nikaa nakaa Tabata. Kulikuwa kuna timu moja inaitwa Sundown. Ukifika Tabata cha ng'ombe pale kuna baa moja inaitwa Sundown hivyo hivyo, lakini ile baa ilikuwa na timu yake ilikuwa inaitwa Sundown. Kwa hiyo mimi kipindi kile nilikuwa shabiki wa ile timu. Nilikuwa na vituko vingi sana, nilikuwa naweka, unakuta sasa kama tunaenda kucheza sehemu unakuta nimeweka litumbo lile pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama mchekeshaji vile yani.
Ndio.
Kwa baada ya hapo nimekaa, yani nikaa sasa baadaye ile timu ikaja yani ilikuwa daraja la 4. Alafu baadaye TFF wakaja akasema bwana inatakiwa tutoe daraja la 4 tuweke ngazi ya mkoa.
Ndio.
Kwa baada ya kuweka ngazi ya mkoa ndo ile timu ikafia pale. Baada ya kutoa kwenye kutoka daraja la 4 la 3 la ngapi, wakaja akasema ngazi ya mkoa, ngazi ya mkoa, si ukitoka ngazi ya mkoa si unaingia wapi? Kwa ile timu ndio ikaja ikafia pale. Baada ya hapo ndo nikaa naangalia, nilikuwa nimepika chips. Nimepika chips pale na hadi Buguruni pale nimepika chips. Baadaye nilikuwa mwanamuziki tena, nilikuwa napika chips huku naimba muziki bongo.
Unajitafuta wewe, umehangaika
Yaani nakwambia nimeaso ni Mungu niape. Yaani basi tu Mungu, yani nyota tu ndo sina.
Ndio.
Ila lakini nyota ingekuinawaka. Yaani mimi kitambo sana, yani mimi nilikuwa kwa sababu mimi nilikuwa niko Bennett na Kalipi.
Ndio.
Nadhani Kalipi sijui nampata.
Ndio, ndio.
Mzee amekaa vibaya. Hii haijatulia. Baadaye mimi nilikuwa na wasanii wengi wakina Voice Wonder, wakina Kisidarazi, wakina nani, yani wasanii kibao mimi nilikuwa nao. Kwa hiyo baada ya hapo Kalipi alikuja kaacha muziki. Alivyoacha muziki sasa ndo mtu ambaye alikuwa ananibeba hivi, yani anapoenda kupiga show lazima nibebe si hivi. Kwa hiyo ndo dakika ya mwisho nikaja Nikane mwenyewe kasimama mzee. So yani nimesimama, ila baadaye mambo yakienda hivi na imani naweza nikakumbushia enzi zangu za zamani.
Tutaenda hatua kwa hatua. Baadaye tutakuja tutakumbushia, tutakusikia bwana, bado sauti bado ipo, imekaa vizuri ama vipi? Hata katurudi kipindi ambacho kabla hujaja wakati upo Sumbawanga. Kuna kipindi ambacho uliwahi kushuhudia Yanga wakati ukiwa kule kabla hujaja huku.
Kwa kweli kusema kweli sijawahi kuishuhudia Yanga ikiwa wakati niko Sumbawanga, sijawahi kuishuhudia Yanga. Yaani sikuwa sijawahi, kwa sababu kule kulikuwa kuna timu inaitwa Ujenzi Rukwa. Ile Ujenzi Rukwa ilivyoshuka daraja, ina maana kwamba hakuna tena timu ambayo ilikuja Sumbawanga. Na sasa kile kipindi kile nashuka daraja Ujenzi Rukwa, mimi nilikuwa ni bado ni kijana mdogo. Nilikuwa bado kijana mdogo. Kwa hiyo sikusema kwamba yani ufahamu wa kusema kwamba Yanga itakuja. Sasa inakuja kucheza na nani wakati hamna timu kule. Ujenzi Rukwa ilikuwepo kwenye ligi, baadaye na kakangu alikuwa anacheza katika Ujenzi Rukwa. Baada ya hapo ilivyoshuka daraja ndikaa imepotea hapo, kwa hakuna timu yoyote ambayo ilikuja, sio Simba, sio Yanga, sio timu gani ambayo ilikuja tena pale Sumbawanga kwa ajili ya kucheza mikoani. Yani Yanga nimekuja kuanza kuionea Dar es Salaam.
Ndio. Baada ya kufika hapa ndo ukaiona Yanga.
Baada ya kufika hapa, napo nimefika hapa nikaa ni mtu wa kwenye TV tu. Sasa kipindi tunaingia hapa miaka 2000 na 2003 ndo nafika hapa Dar es Salaam. Yani ilikuwa so, yani tu sasa tunasikiza kwenye redio. TV bado zilikuwa hazijafanyeje, hazijaibuka kwa ajili ya kuonyesha mechi. Ilikuwa labda siku moja moja, labda ITV au TBC ndo nakuta sababu siku moja moja ndo wanaonyesha mechi. Kwa sana sana ilikuwa ni redio 1, TBC, ndo tulikuwa tunatangaza mpira kipindi hicho.
Hizi.
Wakati naitwa Radio Tanzania.
Ndio.
Kwa baada ya hapo imekuja nimeenda nimesogea, lakini baada ya kufika 2011 nilikuwa nakaa Tabata nikahamia Kipunguni. Baada ya kuhamia Kipunguni nimekaa 2010 na nakumbuka wakati ndo GSM anaingia kuichukua Yanga, kusema kwamba nataka nifadhili Yanga, nataka nitengeneze Yanga sasa, Yanga yenyewe. Kuanzia na hapo, kwa sababu nakumbuka mimi mara uwanjani nilikuwa naenda, lakini kwa mechi muhimu. Yani ikiwa inacheza labda kuna mara ya kwanza kwenda Taifa ilikuwa mechi na Yanga na nani wale, kuna timu moja inatoka Kongo. Si Kongo, kuna timu moja walikuwa wanacheza klabu bingwa hii.
Si vita
Si kama sio Kongo, Kenya kama sikosei. Ilikuwa inaitwa yani kama sio FC Lupopo, kulikuwa kuna timu si na kama kitu kama hicho FC Lupopo ya Kongo. Kwa ndo nilikuwa naenda kwa mechi moja moja. Mechi za Simba na Yanga nilikuwa siendi kwa sababu nilikuwa naogopa sana.
roho mkononi.
Kwa sababu nasema kwamba hizi mechi kwanza kile kipindi zilikuwa na vurugu sana. Kwa ndo nilikuwa naogopa, lakini nimekuja kuzama zaidi ile ndo GSM anachukua. Nakumbuka mimi kutoka nani Harmonize anatumbuiza pale siku ya Mwananchi mpaka navongea hapa ule uwanja, yani sijai kuikosa Yanga Dar es Salaam.
Ndio. Hujai kukosa Yanga Dar es Salaam.
Yani toka siku Diamond Harmonize ana perform pale.
Harmonize.
Yani ana perform siku ya Mwananchi. Anaingia na kamba mpaka tunavongea, japokuwa nilianza nyuma, lakini rekodi yangu ambayo naweza nikasema nikaiweka sawa, yani tokana na pale siwe kuikosa Yanga pale.
Ndio. Hujai kuikosa.
Yani sijawahi kuikosa, yani labda yani sijawahi kukosa kwa vyovyote, iwe Taifa iwe Chamazi, sijawahi kukosa.
Mechi gani ambayo ilikuwa ngumu? Yaani ulienda Taifa, ulienda Chamazi, ulienda Uhuru, pengine mechi ile labda ilichezwa katika viwanja hivyo, maana mara nyingi Yanga imekuwa vitumia viwanja hivyo kama viwanja vyake vya nyumbani. Mechi gani ilikuwa tough, ilikuwa ngumu kweli kweli, na safari ya kutoka huko kurudi hapa uliona ndefu?
Kusema na ukweli ndugu yangu, yani mechi ambayo ilikuwa ni ngumu na ambayo siji kuisahau katika maisha yangu ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga. Alafu siku hiyo ndo sasa nimeenda na brandi yangu ya shuka. Ndo mara ya kwanza kwenda na shuka pale Taifa. Yani ndo mara ya kwanza ndo naenda na shuka pale Taifa, ndo tunapigwa goli hizi mbili na Kibudi.
Mbili.
Kibudi na Inonga.
Kandaji.
Sasa alafu sasa nikiangalia nikifikiria, sasa nimekuja na shuka afu nimekuja nimefungwa, inakuwaje safari ya kutoka hapa kwenda nyumbani?
Salama, kwema.
Inakuwaje kutoka huyu jirani tu.
Shemeji yetu.
Kwa sababu kuna watu wao yaani kuna watu walipotea njia basi wakaja wakaibukia huko kwa
Sasa.
Sasa unafikiri mtu kwa sababu unajua watu wanaokujaga na gari la ng'ombe. Ushajua kabila gani? Haina haja.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana ile siku kwa sababu ndo mashuka yangu nimeyabrandi vizuri, nimetoka, nilikuwa na shuka la njano ndo nikaenda nalo pale. Kufika pale wakasema, je, ukifungwa itakuwaje? Nikasema kufungwa ni kitu ambacho itakuwa kiwezekani, lakini nikaenda nikapigwa chuma mbili.
Pili. Na ushatamba sana mtaani.
Na nishata, yani ndo siku ya kwanza yani ndo siku ile ndo siku ya kwanza kuanza kutamba kwenye media. Kwa hiyo wakati baada ya kupata matokeo yale pale, kwa kweli nilihuzunika sana, niliona shuka zito. Yaani shuka niliona, afu sasa na mvua ndo sio joto, mvua ilipiga kisawasawa.
Na joto la Dar es Salaam.
Yaani mvua ilipiga ikapiga kweli ikapiga kweli. Na kweli nikasema kwa kweli mvua na Simba ni mtu na mjomba wake. Mvua imepiga, yani mvua ilikuwa inaenda kama mpira unavyoenda. Yani kwamba mpira unaanza, mvua inaanza. Wanaenda half time na mvua inaenda half time. Tunapigwa chuma mbili, Kibudia anashangilia kishenzi sana, yani nikada.
Ana slide nakumbuka.
Yani nitamani nikasema kwamba ningekuwa ni mtu mwingine sijui, yani sijui nimfanyeje yule mtu. Kwa hiyo nilitoka nimeloa sana siku ile, yani mpaka kurudi nyumbani nakumbuka nimelala siku hizi 4 sijatoka ndani.
Ne.
Yaani kutoka ndani kwangu ni kutoka ndani na uani na kurudi. Yaani natoka ndani chooni na kurudi. Yaani lakini kutoa mguu hapa kwenda sehemu kuzulula ilikuwa ni ngumu.
Na ilikuwaje sasa ile siku ya Jumatano sasa baada ya kushakula mbili ikawa siku ngumu. Ile siku ambayo mnamkanda mtu Jumatano.
Kwanza kabla ya hapo nikasema sasa hapa kwa sababu na mashuka mawili itabidi nibadilishe shuka lingine niangalie nalo lina nyota gani.
Ndio.
Kwa baada ya hapo ndo ile siku Yanga na Safira nenda kucheza na Rivers United huko Nigeria.
Nakumbuka bila bila.
Tukaenda tukapiga mbili na wakaja hapa sasa. Mechi tena ya kwanza kwenda na ili shuka ilikuwa na Monastiri.
Ndio.
Monastiri kala chuma mbili. Kwa kutokana na hapo ikawa nishafufua matumaini, kwa sababu ilibidi nimpigie babu simu, babu we, mbona nimeenda na mashuka afu sasa nimefungwa hii mechi? Akasema basi usingoje tu.
Na nyumbani Sumbawanga.
Akasema basi usijali. Nikasema kwamba mimi nataka napoenda uwanjani nikiwa na shuka langu Yanga isifungwe.
Ndio.
Akasema basi usijali. Basi ndo dakika ya mwisho nikuja, kuna maelekezo nikapewa, bwana fanya hivi fanya hivi. Nikasema basi haina shida, nikafanya alivyonielekeza. Kweli siku ya kwanza kwenda uwanjani ndo nikaenda na Monastiri, Monastiri kafa, kaja River United, River United kafa, kila aliyekuja alikufa. Kwa hiyo na maana kwamba ni baada ya zile goli tano zile sasa. Zile goli tano mimi kusema na ukweli na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa najua wale wanaenda kula tano. Kwa sababu yani mara ya kwanza kuongea kuhusiana na mvua na Simba nilikuwa ni siku ile.
Ndio.
Niliongea katika media zingine tofauti nikasema kwamba leo nataka niangalie kati ya mvua na Simba vina mahusiano gani. Haiwezekaniki kwamba kila mechi na Simba na Yanga mvua lazima inyeshe. Sasa leo ndo nataka niangalie mzizi wa mvua.
Jua ikapiga.
Mvua ilinyesha, mvua ilinyesha.
Ilinyesha kumbe.
Mvua ilinyesha. Nikasema hivi, yani iwe jua iwe mvua, yani lazima kieleweke humu ndani, watakufa goli nyingi sana. Nilikuwa na kina baba mwana na mwenzake Kiwale, wakatamba akasema bwana akinifunga mimi aninyoe nywele.
No.
Nikasema naombeni muandae viwembe kabisa. Mimi najua kabisa kwamba mimi naenda kwanza nimeenda tofauti uwanjani. Paka watu wa, yani mpaka baadhi ya watu waliniuliza, wewe mbona umekuja kitofauti? Nikasema nimekuja kwa ajili ya kuja kumuua Simba. Zile goli mbili bado zinaniuma mpaka leo. Nataka nilipe kisasi cha goli mbili na zaidi. Nakumbuka nilikuwa katika station moja inaitwa Sibuka FM. Aliniuliza yule jamaa akasema vipi, nilikuwa na jamaa wangu mmoja anaitwa Rogers, shabiki wa Simba. Nikasema hivi, wanatamba kusema kwamba kocha Robertinho hajawahi kuifunga Yanga hata mechi za kirafiki.
Ndio.
Sasa mimi naongea leo kuanzia sasa hivi, yani kama ningekuwa na rekodi ile na ipo ungeisikia. Nikasema kwamba hii ndiyo itakuwa njia ya kumfukuza Robertinho. Yani mechi ya kesho hii Kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi afu mechi Jumapili. Hii mechi ya kesho itakuwa ndo safari ya kumfukuza Robertinho. Wakasema kwa sababu gani? Nikasema kwamba najua kinachoenda kutokea ni kitu gani. Unajua ukisha kuwa na kalama za mababu unakuwa yani na uwezi, yani hakuna mtu anayekupa shida.
Ndio.
Kwa hiyo na maana kwamba nilijua tu kinachoenda kuendelea na kigoli tano zilivyofika zile pale. Kwanza nitamani hata nisiojiwe na mtu yoyote kwa sababu nilikuwa na furaha moja kubwa sana ambayo sikutegemea. Kwanza nikawa natafuta watu wangu wa kuwanyoa lakini walinikimbia.
Leo ukimbia sasa urudi nyumbani ama ulienda kufanya baada ya matokeo?
Mi baada ya yale matokeo kusema kweli mimi narudi huwa si, yani hata niwe na mali kwa sababu mimi sio mlevi. Mimi yani si mtu wa kukaa kwenye makundi makundi. Yani mimi huwa na yani sana sana mimi katika maisha yangu mimi nikiona kwamba mechi imeisha ya Yanga, naangalia mechi ya Yanga inakuwaje.
Ndio.
Yani ndo maisha yangu. Yani mimi nikiona kwamba yani kwa sababu yani hata sasa hivi mke sina. Kwa sababu nilikuwa na mke alikuwa shabiki wa Simba. Niliachana naye kwa ajili ya ushabiki.
Ah bwana.
Haki ya mamangu mwanamke. Yani nilikuwa na mke na tumezaa watoto kabisa, lakini baada ya kuona kwamba sasa nakuwa na mambo ya Simba yanakuwa ndani mengi mengi, nikasema kwamba bwana tutakuja, yani dakika mwisho tutakuja kuua. Nikasema sasa cha msingi hapa bwana, hebu jua ustaarabu wako. Yani sitaki kero kabisa.
Kampata
Yani sasa hivi nataka kwamba mimi yani hata nikitaka kuoa nimpate shabiki wa Yanga.
wa Yanga.
Ambao najua kabisa kwamba nikifurahi na yeye kafurahi, tumenuna tumenuna wote.
Umeona wote.
Sasa haiwezekani kwamba wewe umefungwa umenuna, alafu yeye anakuja naanza kukutania, utakuja kumbabiza mtoto wa mtu, alafu dakika ya mwisho upate kesi uende Segerea. Nikasema hizo kero sizitaki. Mimi nataka tukinuna tumenuna wote. Kama chakula kitalika tunajua tumeshindwa, kimepikwa tumeshindwa kula, tumeshindwa wote.
Ndio.
So kusema kwamba mtu mwingine anakula alafu mtu mwingine anaimba na vinyimbo vya kejeli. Haya nini hayo?
Shughuli hiyo. Bwana ndugu yangu, bahati nzuri umesema kabisa bwana. Bwana wewe mtu wa kama bwana. Wewe bwana mtu wa Sumbawanga unajua kuna vitu unavijua bwana. Kesho una shughuli, una show kesho. Una Azam. Sawa, ulimkanda mechi iliyopita 3-2, sawa.
3-2.
Lakini wale mabwana hii mechi wameipania.
Wa kina nani?
Azam.
Yaani mimi nasema hivi.
Anakuambia kwamba kuna chuma kama tatu.
Chuma sasa hizo tatu zisizo kwao.
Chuma tatu.
Yaani mimi na imani watakaoiangalia interview hii hapa. Wana Yanga popote walipo waende kwa furaha.
Ndio.
Yaani wana Yanga popote walipo waende kwa furaha. Sisi wana Yanga hatubahatishi.
Bwana kuna Faisali kule.
Nimesema hivi, waende kwa furaha, wananchi hatubahatishi. Yaani yoyote yule ambaye anajua ni mwana Yanga anapenda mpira, aende Taifa. Akaone tunavyomwa saa moja tu, kwa ni mbali. Dakika 90 ushafuturu tayari.
Mshaftu.
Watu washafuturu tayari, wewe ingia uwanjani. Njoo uangalie mtu anavokandwa.
Umeziona ngapi? Umeziona ngapi?
Kwa kweli kwa sasa hivi bado sijapata matokeo kamili, ila na imani kwamba mpaka kesho asubuhi, kwa sababu jue mechi zipo karibu karibu sana.
Ndio.
Kwa hiyo maana hata maandalizi yake yenyewe yanakuwa so makubwa sana. Lazima ya nani, kwa hiyo maana mpaka asubuhi ndio naweza nikaishajua kwamba zinapigwa ngapi pale.
Zinapigwa ngapi? Bwana tumalizie malizie maki muda nao unakimbia. Tukuache nawe ufanye maandalizi kwa sababu mwezi mtukufu bwana, najua nawe utakuwa umefunga.
Mimi sijafunga kusema kweli kwa sababu ujue kwa sababu gani? Yaani mimi nikiwa sikutaka kufunga kwa sababu moja. Kwanza kuna mwanamke ananisumbua. Kwa hiyo sasa kusema kwamba ni mimi nifunge wakati kuna mtu ananisumbua, yani nitakuwa na mkufuru Mwenyezi Mungu.
Kufuru Mungu.
Kwa hiyo ina maana kwamba ndio maana sikufunga kwa sababu yule mtu bado alikuwa hajakaa sawa kusema kwamba bwana mimi na wewe ni hivi na hivi. Alafu ukiangalia mwana Yanga mwenzangu sasa hapo ndo
Ungejikaza tu bwana, mwezi mtukufu pite bwana, mwezi wa toba bwana, pengine hata na mambo mengine anaweza kanyoka.
Sasa ujue kuna kuaga na ujue unampa mtafuta cha uvunguni sharti afanyeje? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unaweza kuanza kuvifanya ambavyo Mwenyezi Mungu hataki kwenye swala la
Ndio. Tumalizie bwana. Kwenye mechi ambayo imepita ya ligi ambayo mlifunga Geita Gold 1-0, goli la Azizi.
nani Geita Gold goli moja.
Nadhani tulifanya interview baada ya ile mechi. Walikuwepo mabwana wa Mamelodi. Walikuwepo wawili. Kwako kule. Walikuwa wanachukua vitu vyao pale kwenye ile game.
Yani kwanza
Pia watakuwepo na kwenye mechi ya kesho hiyo dhidi ya Azam. Hii pengine haikupi wasiwasi, haikupi shaka kwa sababu Mamelodi unaye kwenye mechi ya robo finali.
ujue nitaka nikwambie kitu kimoja.
Yaani katika kitu ambacho wananchi hawaogopi ni kuifuatilia Yanga.
Ndio.
Yaani Yanga ukitaka ikufunge wewe ifuatilie, inakuadhibu vibaya sana. Yaani itakuadhibu mpaka utasema kwamba nilienda kufanya nini. Ujue kata haya makundi, na imani kuna baadhi ya wengine hawajui. Haya makundi yani kundi la Simba na kundi la Yanga wameliweka kimitego.
Ndio.
Yaani wameweka kwa makusudio tu. Kwa nini hawa watu wameingiza timu mbili Tanzania? Ushaelewa? Kwa ile kwa sababu haiwezekani kwa unainua Simba, unainua Al Ahly. Ni jambo ambalo alipo.
Sasa wewe unataka ukutane na kina nani? Kwa sababu wote vyuma, wote miamba.
Bora. Ndio maana kwanza mimi mwanzo niliwaambia kabisa watu nikasema kwamba ili muone kwamba watu wanapanga kitu kwa wanavyojua wao, muangalie wakati wanachezesha ile draw.
Ndio.
Mtu anachukua mkono, anavibana vidude vitatu, kimoja kinakaa pembeni, anavizungusha hivi vitatu, alafu anachukua kile ambacho alikuwa akizungusha. Sasa kisha chukua pale akafungua Simba, akaingia kwenye kile kingine, kazungusha kazungusha kazungusha, kuja kuchukua Al Ahly. Hasa bahati nzuri, hasa Mungu alivyokuwa wa ajabu, vidude vile vikaisha mle ndani, kingine hakipo, kiko wapi?
Kingine hakipo.
Hapo ndo kilikuwa kimbembe. Sasa watafanyeje? Kukaa kuna ndo mmoja kaja kainama chini kaokota katumbukiza kwenye kibakuli. Alafu wakati huku cha Yanga kimebaki kimoja, alafu kashainua Yanga. Sasa kwenye kibakuli hamna, nakutana nani sasa?
Mamelodi.
Sasa ndo akikaokotwa chini kikatumbukizwa, ndo mtu akakitoa Mamelodi.
Ya haula.
Sasa hizi fitina wanazozipanga sisi tunakuja kufanya mara tatu yake.
Bwana we.
Yaani sisi wote na ikiwezekanika kwamba kwanza mimi ningeomba bodi ya ligi wachezaji wa Yanga na Simba waliowaita timu ya taifa wangetuachia wakatafuta wachezaji wengine. Tuna jambo letu.
Kwa sababu wana game tarehe 25.
Wana game tarehe 25, tarehe 25, tarehe 27.
Ndio.
Alafu wachezaji wanarudi tarehe 28. Simba anacheza tarehe 29, Yanga tarehe 30. Mimi ningeiomba bodi ya ligi au viongozi wa vilabu hivi vyote viwili wapeleke barua wachezaji wawaache, watafute wachezaji wake. Wapo akina Mbangula, wanaweza wakaenda wakafanya vizuri.
Bwana, kuna watu unaumiza bwana, umemtaja mtu.
Asa sasa kama kuna mtu anafanya vizuri anaifunga Simba, hasa anashindwaje kwenda kuwafunga watu wengine huko nje? Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la msingi tu, wangetafuta wachezaji wengine wakina Asukile wakina nani, wangewakava pale kwanza, au wangechukua wachezaji ambao wanaona kabisa kwamba, kwa sababu ukiangalia kwa akina wapo akina Kichuya, wapo akina nani, wangewaita na ingeonekana kama labda namna gani vipi wangemuita mfungaji wa muda wote Ngasa, bado kiwango anacho.
Oh.
Wakave nafasi zile, lakini wachezaji ambao wamewaita, si tuna jambo letu, tunapeperusha bendera ya Mama Samia.
Ndio.
Inatakiwa kwamba watu waangalie waseme kwamba jamani, hawa watu wana kibarua kigumu. Kwa hiyo ina maana timu ya taifa haiwezi kaundwa bila Simba na Yanga.
Inawezekana.
Sinawezekana. Sasa basi tunaomba bodi ya ligi na viongozi wetu waangalie kwa umakini kwamba wachezaji waliowaita timu ya taifa, tuna mechi ngumu zinakuja tarehe 29, tuache tuandae mipango yetu, watuache tuandae mazingira yetu ili kwa ajili ya kufanikisha, kwa ajili ya kuitetea nchi ya Tanzania.
Bwana, wamekusikia bwana. Bwana tumalize bwana. Mashuka unao mangapi na mashuka unatoa wapi?
Haya mashuka ninayo matatu. Ninalo hili shuka la mashuka Yanga yako mawili. Alafu na la Taifa Stars ndo limefika juzi kwa sababu yanatoka mbali sana.
Wapi haya?
Uturuki.
Ndugu yangu.
Akweli haki ya mama.
Unatupanga sasa.
Yanatoka Uturuki, sio kuwapanga kwa sababu yani ndio maana kwamba hili hapa la Taifa Stars limesumbua sana kutokana na jinsi ambavyo kwamba yani mpangilio ulivyokuwa, kwa sababu ilibidi mimi nifunge safari mpaka niende mbuga za wanyama. Nikamchukue yule mnyama kama alivyo, alafu nimpeleke katika kile kiwanda, alafu ndo akabandikwa, alafu akachomolewa, alafu nikamrudisha tena katika mbuga ya wanyama.
Mnyama gani?
Huyu twiga.
Twiga. Tunalisubiri ushuka.
Kwa sababu mimi nataka niwe ndo shabiki namba moja wa Taifa Stars. Ndio nataka nikifanye kitu kama hicho. Yaani shabiki namba moja Taifa Stars. Na imani kama itawezekanika itakuwa tunaweza tuka promote na lenyewe.
Umeona eh? Tunalisubiri lifike.
Lishafika. Yaani hapa lipo ndani. Limeingia juzi, lipo ndani.
Lipo ndani, ukitaka utaliona.
Basi tunasubiri muda wake bwana. Muda wake ukifika, Timu ikiwa inacheza tutaliona bwana.
Muda wake ukifika. Kwa hiyo uwezo ukaliona kabla ya mechi.
Tutamuona na mwenyewe.
Kwa sababu hii mechi iliyopo ipo nje, haipo Tanzania. Ingekuwepo Tanzania afadhali.
Basi lilete basi tuangalie, tuliangalie.
Basi ngoja tufunge na hili hapa la Yanga, alafu ndo tuingie na katika takwimu nyingine kwa tujue inakuwaje, kwa sababu yani nataka niwe shabiki namba 1 wa Taifa Stars.
Sawa.
Kuanzia sasa hivi.
Sasa hivi.
Yani TFF na bodi ya ligi na Mama Samia popote alipo ajue kwamba ana shabiki namba 1 wa Taifa Stars ambaye anatokea Sumbawanga, mzee wa shuka.
Mzee wa shuka. Basi tushamaliza ndugu yetu. Katuletee hilo shuka hilo.
Amina.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni mzee wa mashuka. Nadhani umeenjoy kweli kweli exclusive hii interview. Amezungumza mambo mengi ya kuvutia na utani wa hapa na pale. Mimi naitwa Elias Solomon kwa niaba ya mtu mzima ambaye yuko nyuma ya kamera huko Nyembe. Niseme asante, tukutane tena wakati mwingine.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.